Mambo vipi? Karibuni sana kwenye hiki kipindi kwenye Kochi. Jamani, kama wewe ni mpya hapa, jina naitwa Monicah na hapa tunapakia video mbalimbali. Hapa hatuna bambaba jamani, hapa ndipo nyumbani pa kontenti za uhakika 100%. Kwa hivyo umefika nyumbani pa kontenti 100%, wala usibanduke. Jamani, siku ya leo ningependa tuongelee kuhusu baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika masuala ya kimaisha, na mojawapo hicho kitu ambacho ningependa kuongelea leo ni kwamba ni hatari sana wewe kujilinganisha au kujifananisha maisha yako na ya mtu mwingine. Yaani kujilinganisha ni kama sumu, ni kama sumu ambayo inakwamisha maisha yako. Mbona ni sumu? Mbona ni hatari katika maisha yetu? Ni hatari kwa sababu unajua kwamba wewe kama mwanadamu una upekee wako. Wewe jinsi ambavyo uliumbwa, uliumbwa wa tofauti na mtu mwingine, na kalenda yako ni tofauti na ya mtu mwingine. Jinsi ambavyo matukio yanafanyika katika maisha yako ni tofauti. Na maandiko yanasema kwamba Mungu alikujua wewe kabla haujazaliwa, ukiwa tumboni mwa mama yako. Na unajua kama alikujua wewe, ina maana kwamba kuzaliwa kwako ni kwa kusudi. Una kusudi mahususi ambalo yafaa ukaweze kulitimiza hapa ulimwenguni. Kwa hivyo kama wewe utakuwa mtu ambaye unajilinganisha na watu wengine, hautaweza kuishi ile kusudi la Mungu, kwa sababu kujilinganisha ni hatari, ni kama sumu, kwa sababu inatusababisha tusiwe na malengo katika maisha yetu. Malengo yanakuwa ni kuangalia fulani anafanya nini, malengo yanakuwa fulani amenunua nini, fulani amefanya nini, pia mimi ningependa kufanya hivyo. Kwa sababu pia kujilinganisha na watu wengine kunasababisha yani hawezi kuishi maisha yako wewe mwenyewe. Unakuwa unaishi maisha ambayo hata si kulingana na kiwango chako, kwa sababu wewe unataka kuangalia mtu kafanyaje, unataka kuangalia labda kanunua nini, ili wewe pia ukafanya nini, ukaweze kufanya hivyo. Ni hatari sana katika maisha yetu, kwa sababu pia kule kujilinganisha na watu wengine ni kama kuna tufumba macho na hatuwezi kuona kusudi la Mungu katika maisha yetu. Unajua maandiko yanasema kwamba kusudi la Mungu katika maisha yetu hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia. Sio wewe, sio marafiki zako, sio familia yako, sio washirikina. Yaani hakuna mtu, hata sio wewe mwenyewe, hawezi kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na kusudi la Mungu litawezaje kufanyika katika maisha yetu? Litafanyika tu kama sisi our focus is on God. But you know, when we are comparing ourselves with other people, we will not be able to see what God created us to be. Ndio maana naambia kujilinganisha na watu wengine ni hatari sana katika maisha yetu. Na unajua kwamba pia asilimia kubwa ya watu ambao wapo mitandaoni, naongelea kuhusu mitandao kwa sababu mitandao imekuwa ni sehemu ambayo inaletea watu pressure na inasababisha watu wengine wanakuwa na matatizo katika maisha yao. Asilimia kubwa ya watu ambao mnaona mitandaoni wanapakia video, wanapakia picha, wanapakia maisha yao, jinsi ambavyo wanasafiri, jinsi ambavyo wameenda holiday kujivinjari. Asilimia kubwa ya hao watu utakuta kwamba katika uhalisia hayo sio maisha yao. Wewe umewahi jiuliza, mbona wewe usiamke asubuhi hata kama haujanawa uso, hujajitengeneza vizuri, alafu ujipige picha alafu ukaweze kupakia mtandaoni? Hauwezi, si ndio? So mara nyingi watu watataka kujionyesha kwamba wanaendelea vizuri, lakini uhalisia ni tofauti. Sawa. Sasa leo ningependa tu ujue kwamba unajua asilimia kubwa ya watu ambao wapo mitandaoni utakuta kwamba maisha ambayo yapo mitandaoni ni feki na ni tofauti na uhalisia ambao unaendelea katika maisha yao. Kwa hivyo usije ukajipa pressure kutokana na maisha ya watu, kutokana na labda picha ambayo mtu amepakia mtandaoni au kutokana na video ambayo mtu amepakia mtandaoni. Wewe ishi maisha yako na usiogope kuwa wa tofauti, usiogope kutenda tofauti, usiogope kuwa na msimamo tofauti. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa pekee. Tumeumbwa kwa kipekee, kila mwanadamu kaumbwa kipekee. Kwa hivyo mbona wewe utake kuwa kama mtu fulani na wewe ni wa pekee?
Umeumbwa katika upekee wako, mbona wewe hutaki kutenda, kuongea, kutembea kama mtu fulani? Kuwa wewe na usiogope kuwa wewe, ili ukaweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Na Mungu akubariki sana.